A'udhu billahi samii'il alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikiraka. Ikhwani, ama anwani yangu leo hii inaitwa albawasir, tatizo la maradhi ya bawasir. Na somo hili linapatikana katika kitabu kinachoitwa Al-Adwiyat Al-Islamiyya Al-Jamia, Fadilatu Dr. Ahmad Abdi Audi Ad-Da'i ad-Da'iya huyu ambaye katika fikra za Islamia ambaye ameweza kuelezea mapana na marefu ya jambo hili la bawasiri kwa idhini yake tabaraka wa taala. Tunasema nadhra amma, mtazamo wa ujumla wa tatizo hili la bawasiri. Tunasema maradhi ya bawasiri, tunasema albawasir hiya auridatul mutawarrima fi sharji walmustaqimu as-sufuli. Tunasema bawasiri ni maumivu yani bawasiri ni mishipa yenye kuwa na maumivu katika sharji na katika mustaqimu, tena kwa chini. Naomba unielewe vizuri hapa, tafafanua, na kama nitakuwa nimetumia lugha mbaya kidogo taomba unisamehe, kwa sababu lengo ni kuelimishana. Tuzungumze hapa ndiyo kwenye unyeo kwenye unyeo. Sasa hapa kuna mfuniko ambao unaofanya kufunga ule unyeo, sawa? Ule mfuniko ndio unaitwa sharji. Sasa ule mfuniko una mishipa, na ile mishipa ndio inaofanya kazi ya ule unyeo kufunguka na kufunga. Sasa basi, mtu anapokuwa na tatizo hilo la bawasiri, tunasema ndio mwanachuoni akasema kwamba bawasiri hiya auridatul mutawarima, bawasiri ni maumivu makali ya mishipa midogo midogo fi sharji inayopatikana katika ule unyeo. Ikisha anasema wal mustaqim, na mustaqim. Mustaqim sasa ni nini? Kutoka hapa kwenye unyeo hapa ukiingia ndani huku ni utumbo, tunasema ni ule utumbo wa mwisho kabisa kutoka huku juu tumboni, ambao wenyewe ndio unamalizia kutoa uchafu na ukatoka nje. Sasa huu utumbo unakuja kuambatana na huu unyeo hapa, huu utumbo ndio unaitwa mustaqim. Sasa ndio akasema bawasiri ni maumivu makali ya ule unyeo na utumbo wa mwisho unaomalizia haja kubwa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo sasa, katika hali ya namna hiyo inapotokelezea jambo hili huleta shida sana katika afya na mwili wa mwanadamu. Waqad tanshau albawasir dakhil almustaqim, anasema lakini pia huu ugonjwa wa bawasiri unaweza ukaanzia ndani ya mustaqim, ambao mustaqim ndio tumesema ni ule utumbo unaomalizia Haja ndogo, haja kubwa kuitoa nje kwa kutokea tumboni. Sasa ule utumbo wa mwisho kabisa unamalizia hapa ndio unaitwa mustaqim. Sasa anasema bawasiri huanzia katika utumbo huo ambao ni wa ndani. Sasa huo utumbo tunaita bawasiru dakhilia, yani bawasiri ya ndani. Sawa? Au tahta algildi haula asharhi, au ule utumbo uliopo karibu kabisa pale mwanzoni mwanzoni na nini na ule sharji ile, au tahta gildi haula sharji, au ule utumbo uliopo jirani na ile sharji, ule unyeo ambao tunasema bawasiru kharijia, hiyo inaitwa bawasiri ya nje. Nadhani tuko pamoja eh? Kwa katika hali ya namna hiyo utakuta kumbe bawasiri hasa kabisa zipo aina mbili, bawasiri ya ndani katika ule utumbo mustaqim na bawasiri ya nje, kwa maana utumbo wa ndani mwishoni kwake ambao unakuja kuambatana ule unyeo, ndio kile kinyama huwa kinatoka nje katika hali ya namna hiyo. Sasa namna gani tunaweza tukamtibia huyu mtu? Huyu mtu tumemwandalia dawa yetu hii inaitwa Nabatu Makka. Popote pale niambie kwamba na wewe unataka Nabatu Makka. Na mimi nitakuwa najua kwamba unasumbuliwa na tatizo la bawasiri. Sasa ni zipi dalili za kumtambua mtu ambaye anasumbuliwa na bawasiri? Subhanallah. Tunasema tujadu tahta gildi haula fathi sharji. Asema hupatikana chini ya yani eneo lile la sharji, ule unyeo ule hupatikana hilo tatizo la bawasiri. Qad tatadhammanu alalamat wal a'rad mayali. Sasa kuna dalili ambazo huwa zinajionyesha. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo hupatikana dalili katika bawasiri hiyo ambayo tunaita ni bawasiri ya nje. Moja dalili yake tunasema huka. Mtu huyu atakuwa na tatizo la huka, kwa maana miwasho, anakuwa anajiwashawasha eneo lile la unyeo, yani sharji, yani ile ambayo inafungua na kufunga, atakuwa na hali ya kujiwasha, au tahij fi mintaqati sharji, au akapata ile hali ya tunasema sijui kuwaka moto, wengine wanasema hivyo, wengine wanasema kuwanga katika hali za namna hiyo, wengine wanasema kupwita. Almuhimu ni lugha za aina tofauti tofauti. Sasa sijui wewe utakuwa umenielewaje, yani eneo lile la unyeo kutakuwa na hali ya kupwita, kuwanga, kufanya hivyo vitu vya namna hiyo. Ama dalili ya nyingine tunasema shuuru bialamin au ba'da raha. Asema mtu huyu atakuwa anahisi maumivu makali katika ule unyeo wake, au wakati anapojisaidia haja kubwa anahisi maumivu makali, au baada raha, au baada ya kupata haja yake akawa anahisi maumivu makali. Hii ni bawasiri, bawasiri ya nje. Jitibie kwa dawa yetu hii ambayo utaenda kutumia kula na kunawia, wallahi unaenda kumaliza tatizo lako la bawasiri. Ama dalili nyingine ya bawasiri ya nje tunasema tawarrumu haula fathati sharji, kuvimba pembezoni pale mwa ule unyeo wenyewe ule ambao unafunga na kufungua. Ukifungua kwa maana ya kutaka kujisaidia, na unafunga baada ya kuwa umeshajisaidia. Sasa lile eneo la ule mzunguko ule kukaa kunatoka vijipujipu, vijivimbevimbe, hiyo ni moja ya dalili ya kutambulisha kwamba una tatizo la bawasiri. Au dalili nyingine ya kujulisha kwamba una tatizo la bawasiri tunasema nazif, ni ile kutokwa damu. Kutokwa damu eneo hilo ni dalili mojawapo kutambulisha kwamba una tatizo la bawasiri ya nje. Jitahidi sana uweze kuipata dawa yetu hii, inaitwa Nabatu Makka. Naambie tu Sheikh Hamis Suleimani, nataka dawa inaitwa Nabatu Makka. Itakusaidia kwa kiwango kinachostahiki kwako kwa mujibu wa dozi yake, na utaenda ukaa sawa kwa idhini yake Rahmani. Albawasiru dakhilia. Sasa bawasiri ya ndani nayo ipoje?
Tunasema taqa'u bawasiru dakhilia dakhira sharj, anasema bawasiri ya ndani yenyewe hutokelezea ndani ya sharaj, ya maana ule unyeo, yani baada ya unyeo ukiingia ndani ndiko kunakopatikana ile bawasiri ya ndani. Adatan la tastati'u ru'yatan au ihsasi albawasiri dakhiliya, kwa kawaida huwezi ukaona sehemu palipo na ile bawasiri ya ndani. Kwa kawaida huwezi ukaona, labda utumie vyombo hivi vya kisayansi, lakini kwa macho hivi huwezi ukaona. Au ihsasi albawasiri dakhili, au kwenda kuihisi kwamba labda tutamuingiza kidole ili tuhisi ile bawasiri kwa kule ndani, huwezi ukaihisi. Wanadiran ma tusabibu fi iz'aj, na ni nadra sana kupatikana vitu vinavyoleta zile izaaji yake. Yumkinu an yusabiba ijhad au tahij inda ikhraji albaraz, anasema lakini inawezekana kwa mtu huyu kupata izaaji. Izaaji ni kama changamoto fulani ambayo inayopatikana wakati wa kujisaidia au itakayopatikana wakati wa kujisaidia kwa mtu mwenye bawasiri, au tihab, au maumivu makali, au tahiji, au ile tukasema ile kupwita, au kuwanga, au nasema lugha gani, lakini usikie yaani vitu vya namna hiyo. Najaribu kutumia tu sijui lugha yake hasa ni ipi, lakini nadhani ni katika humo humo, kupwita, kuwanga, kuwaka moto, vitu kama hivyo yani. Nahisi hivyo yani. Sasa kwa ndani kule akawa anahisi kama kuna waka moto, au kwa ndani kule akawa anahisi kama kuna pwita katika hali za namna hiyo. Lakini hali hiyo mara nyingi sana humtokelezea mtu huyo wakati anapokuwa anajisaidia, ndiyo hali inamtokelezea ya bawasiri ya ndani. Sasa basi, moja ya dalili zake tunasema nazifu mulima athinai tabarruz. Asema huyu mtu atakuwa anatokwa na damu, yani anajisaidia haja kubwa, lakini damu inamwagika. Lakini damu yenyewe inapokuwa ikimtoka anakuwa anapata maumivu makali wakati wa kujisaidia kwake. Kwa sababu gani? Ule utumbo ule ambao tunaita mustaqimu ambao unaoshuka sasa, sawa, huku ndani huku unakuwa umevimba. Unapovimba kule ndani, manake huu mrija wa huu utumbo unakuwa ni mdogo, unazidi kufinywa na ule uvimbe. Naeleweka? Sasa haja inapokuja, manake inakuta pale ni pafinyu, manake panaizuilia haja isitoke, na haja ya kuwa wewe unataka ujisaidie, na ndani kule kuna msukumo wa ile haja itoke. Sasa hapo ndipo ambapo haja itaamua, italazimika kupita kwa nguvu. Kitendo hicho kitapelekea kusukuma ule uvimbe, manake patanuke ili haja iweze kupita, na hapo ndipo panapotoka maumivu makali. Na hapo sasa inategemea pia kama utakuwa umepatwa na haja ambayo ni ngumu, hiyo ni maumivu zaidi. Afadhali hata ukapata ile haja ambayo ilikuwa ni laini, at least maumivu yake yanaweza kupungua. Lakini kama ni haja ngumu, maanake itakuja kibabe na itatanua pale kibabe ili iweze kupita, na hapo ndipo inaacha maumivu makali na itashuka sambamba na damu. Mwenyezi Mungu atulinde, Mwenyezi Mungu atunusuru. Lakini pia yuadil basur asa buthuru, anasema na pia itapelekea zile buthuru, yani kama vijiperepere fulani hivi pamoja na ule unyeo wenyewe, ila alami wa tahiji, itapelekea mtu huyu kuwa anasikia maumivu makali kwenye ule unyeo, na hata hivyo atakuwa anasikia tahiji kama Ile kuwanga au kupita. Yaani zote hizi ni hali za namna ya bawasiri ya ndani na kama ile tulivyoeleza bawasiri ya nje. Kwa hiyo kwa dawa hii mashallah barakallah, ni dawa bora sana ambayo ina mchanganyo mzuri. Ngoja nikuonyeshe, kwa sababu sisi tunaishi kwa mimea bana, na tunaishi kwa kula mimea mashallah. Unaona unga wake ni unga uliojaza vizuri kabisa kwa idhini yake tabaraka wa taala. Hebu angalia na tunakula sisi kwa kujinanili, ambapo na wewe inatakiwa sasa uweze kuipata hii dawa ambayo utatumia kuchemsha na kula, na nyingine utatumia kunawia insha Allah kwa idhini yake Rahmani. Basi mimi nikutakie kila la kheri, kwamba sasa dawa ipo tayari na dawa ipo tayari kwa kutumika kwa ajili yako. Ama cha mwisho nimalizie kwamba sisi, mimi Sheikh Hamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wetu, tunafanya dua kwa ajili ya kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waja wake Mwenyezi Mungu ambao wanasumbuliwa na matatizo ya aina mbalimbali. Njoo upate dawa zetu za kisuna kama hivi na nyinginezo, lakini pia tutakutibia kwa dua, kwa sababu Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ndivyo katuambia kwamba niombeni nitakujibuni. Anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Katika hali za namna hiyo, kwa njoo tumlilie subhana subhana, tumweleze Mwenyezi Mungu nas'aluka ya anasema Allahu qaribu, Allah qaribul mujibu, Allah hizbuka rabbi narju junduka rabbi narju inzil alaina junuda anzaltahum yawmal badri. Tutamwambia subhana inshallah. Basi nikuage kwa siku hii ya leo kwa kusema dumu fi raayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.